Umerembwa na vitu vya thamani. Kwa maana hiyo, ukiingia pale, kabla ya kuanza kuabudu, wewe utaogopa tu. Hata kama sio mwenyeji wa kuabudu pale, utaogopa tu. Utiisho ulioko pale ulivyo, utamwogopa Mungu wake. Kwa sababu gani? Ni Mafarisayo waandishi, lakini wanazidi haki wana wa nuru. Haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, kurithi ufalme wa mbinguni ni ngumu. Tunamheshimisha Mungu wetu kiasi gani? Tunamtiisha Mungu wetu kiasi gani? Ni thamani kubwa sana, ni ufahari sana kununua gari la thamani, lakini hilo gari linatumika kwa mambo ya kidunia. Sio vibaya kununua gari, ni thamani sana kununua vitu ambavyo tunajifaharisha navyo kwa wanadamu wengine. Wakituona wanatuona sisi ni matajiri, ni watu wenye uwezo wa juu. Lakini kuna thamani gani ikiwa hatuwezi kumthaminisha Mungu wa kwetu? Kujitoa kwa vitu vya duniani, wanadamu watusifu, watusifie, tunaona fahari sana. Lakini kuna thamani gani ikiwa Mungu tunayemwabudu hatumthaminishi hivi, hatumthaminishi namna hii? Kuna mtu leo kuazima gari lake liende kufanya kazi kwenye sherehe, ni ndoa, ni harusi, wakati mwingine hata msiba, ni kitu cha kawaida. Kuazima gari lake likafanye kazi ya kanisa, anaona mzigo kabisa. Sio hivyo. Kutoa hilo gari kwa mwanamke au mwanaume aliyempenda kwa sababu ya tamaa za mwili za muda mfupi ni rahisi sana. Kulitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, hata angalau kwa wiki moja, litaleta manung'uniko nyumbani. Ni namna gani tunaweza kumthaminisha Mungu? Sijasema uende kusikiliza manabii wa uongo ama watu waliosimama kufilisi watu kwa kuwaambia ni Bwana amesema leteni. Ninasema kwa namna ya wewe binafsi ndani yako kutafuta namna ya kumthaminisha Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo unayesema unamwabudu kila siku. Ikiwa mtu ana uwezo wa kuuthamini mwili wake, akatafuta chakula anachojisikia kula, akajitafutia kwa gharama yoyote ili ale kinachoharibika, si vyema sana kumthaminisha Mungu ambaye ni wa milele, ambaye huyo ni wa milele. Maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi, lakini kuna maisha ya mbeleni ya milele. Umetenda mema utaenda kuishi kwenye heri ya milele. Umetenda maovu utaenda kuishi motoni milele. Ni bora tukatafuta kutenda mema na kuweka hazina zetu mahali ambapo hakuna nondo, hakuna kutu, hakuna wezi, kwa kutarajia ule ufalme wa mbinguni, ufalme ule wa nuru ya milele katika kiti cha enzi cha Mungu aliye hai aliyetuumba. Jambo la tatu, kupata kimbilio. Unaposimamisha madhabahu binafsi ndani ya familia, ndani ya nyumba yako ama kazini kwako, ukawafundisha wenyeji wa nyumbani kwako pale kumwabudu Mungu kama wewe unavyomwabudu, kumpenda Mungu kama wewe unavyompenda, nakwambia kuna mazingira mapya utaingiza pale ya uchaji wa kiroho. Kwa hiyo utakuta watu wanachukulia yale mazingira, na mwisho wa siku kuna vitu vitapandwa ndani ya watu na watu watatengenezewa upekee ambao hukuwahi kuona kwenye familia nyingine, kwa sababu Mungu wa kwetu, Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu anayeishi katikati ya sifa, ni Mungu anayependa kuheshimiwa, ni Mungu anayependa apendwe yeye, ni Mungu anayependa atukuzwe yeye. Ndiyo maana amesema hata gawana utukufu wake na mwanadamu. Hawezi kugawa utukufu wake kwa vitu alivyoviumba, ni wa kwake tu. Kwa maana hiyo, tunapomthaminisha na kusimamisha madhabahu ndani ya nyumba zetu, kwamba chumba hichi ni kwa ajili ya Mungu, yeyote anayetaka kwenda mbele za Mungu akaabudu aingie pale. Kuna karedio pale kwa ajili ya miziki ya kusifu na kuabudu, kwa ajili ya miziki ya taratibu ya kuabudu. Spika iko pale, mtu akiingia anaweka nyimbo za ibada, anaabudu ama ajisikie mwenyewe kuabudu kwa kinywa chake.
vile ambavyo uwepo wa Mungu utakuwa umeshuka juu yake na ndani yake, bubujiko lililoachiliwa ndani yake, atawale pale. Utashangaa hiyo nyumba inafananishwa na kanisa, na wakati nyinyi mlitengeneza kwa mithili ya familia. Utashangaa wanaozaliwa pale wanazaliwa kwa muonekano kabisa wa ufalme wa mbinguni, tofauti kabisa na familia nyingine. Watatofautishwa na Mungu kwa sababu tangu kuzaliwa kwao, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, hata atakapoondoka, hataacha hiyo njia, kwa sababu ndio misingi yake, ndivyo vitu vilivyokuza mifupa yake, vilivyokuza misuli ya kwake, vilivyokuwa na imani yake, fahamu zake zimejengwa na hivyo vitu. Kwa maana hiyo atakuwa na kile kitu. Ndio maana maandiko pia yanasema katika kiti cha enzi cha Daudi hapata kosa mtu. Maana yake ni kwamba unapotengeneza kile kitu pale, mwisho wa siku hiyo familia, hata kama we hautakuwepo, ulipanda kitu pale, Mungu atakuja kuzaa kitu chenye thamani sana kwenye ile familia. Mungu atakuja kuzaa kitu ambacho dunia itasikia, lakini aliyetengeneza akapanda ni wewe. Kwa hiyo kuna uthamani mkubwa sana wa kutengeneza madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake, ikiwa moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana yake ni kwamba kabla ya kukimbia kwenye madhabahu za ushirika au makanisani huko, tunapokuwa na madhabahu binafsi ndani ya nyumba zetu, tunakaa pale na watoto wetu tunasemezana na Mungu, tunakaa pale wenyewe tunasemezana na Mungu. Anapoona ameheshimishwa, amethaminishwa, atashuka pale, atawasemesha, atawaongoza, maana mmepata kimbilio, ama tumepata kimbilio, mahali pa kukimbilia ili Mungu atukute hapo. Kwa maana hiyo, hata kama tumechelewa kufika kanisani ama madhabahu ya ushirika kule, mahali pa kwanza kukutana na Mungu ni hapa nyumbani kwetu. Kwa maana hiyo, kila tulichobarikiwa hapa nyumbani si kwa ajili yetu, si kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama vile ilivyo kila kitu ambacho kanisa limebarikiwa nacho sio cha mtu, bali ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa maana hiyo, vitu vyenu vyote, mali zenu zote, mtakuwa mmemkabidhi Mungu. Madhabahu iko pale inanena, sio kama nyuma madhabahu za mizimu zinanena, madhabahu za kichawi zinanena. Kuna nyumba nyingine ukiingia unakuta ni mtu anayeishi maisha ya kifahari, ni tajiri sana, lakini kuna chumba kimoja amekitenga, mke haingii, watoto hawaingii, ni yeye mwenyewe anaingia pale. Huyo anapata mali zake kupitia ushirikina. Vizimba vimefungiwa mle, mazimba yamefungiwa mle, kwa hiyo yanahitaji damu za watu. Mke wake ana tabia ya mimba kutoka mara kwa mara. Mke wake ana tabia ya kuvuja damu mara kwa mara. Ndugu zake wanafariki ovyo, watoto wa ndugu zake wanafariki ovyo. Kumbe alishawaingiza kwenye madhabahu, alishawaingiza kwenye maagano, na madhabahu ameitengeneza ndani ya nyumba yake. Kwa maana hiyo, hicho chumba hakiingiliwi na mtu, ni cha kwake mwenyewe. Sasa ikiwa watu wa ulimwengu wanaweza kufanya hivi vitu, kwa nini wana wa ufalme wa mbinguni tusizidi haki ya Mafarisayo? Kwa maana hiyo itakuwa tumefanya jambo la thamani kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Jambo hili ni jambo zuri sana, na tukilijua wote tukaweza kuenenda hivi, imani za kwetu zitainuka, zitainuka upya. Wakati mfalme Daudi amefanya kosa, alivyofanya kosa akahesabu watu. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:26 mpaka 27. Alipofanya kosa kuhesabu watu wa Mungu, alitengwa. Alipofanya kosa kuhesabu watu wa Mungu, dhambi ilimtenga na Mungu. Ilipomtenga na Mungu, ndipo alipotambua amefanya kosa. Akaletewa ujumbe mara ya kwanza, akaletewa ujumbe mara ya pili na ya tatu tena.
Lakini wakati analetea ujumbe, anamuona malaika wa ghadhabu ya Mungu. Maandiko yanasema malaika aharibuye yupo katikati ya mbingu na nchi, maana yake anaelea angani, amekamata upanga, anakuja kuangamiza. Na hapo alikwisha kuangamiza wingi wa watu. Ndipo hapo Daudi alianguka yeye na wazee aliokuwa nao, wakaomboleza, wakaanza kulia na Mungu, wanatubu kwamba Daudi analia akimwambia Mungu, usiwaangamize hao, umewaangamiza wanakosa gani? Maana kosa nimelifanya mimi, ni bora ukaniangamiza mimi na familia yangu kuliko uangamize wao. Lakini baada ya kulia na kuomboleza sana, Mungu akaachilia ujumbe tena kupitia malaika yule. Yule malaika akaachilia ujumbe ule kwa mtumishi wake ambaye anaitwa Gadi nabii yule, akachukua ule ujumbe akapeleka tena kwa Daudi. Sasa Bwana amesema nenda ukamsimamishie madhabahu katika kiwanja cha Arauna. Mungu alipachagua pale, yeye ndo anajua kwa nini alipachagua. Alipofika pale kwa Arauna, akakutana naye, akamwambia ninataka eneo hili kwa ajili ya kusimamisha madhabahu kwa ajili ya Bwana. Arauna, angalia moyo wa Arauna ulivyo. Tuliongelea juu ya kumtolea Mungu, ukaribu wa mtu na Mungu, mahusiano ya mtu na Mungu, upendo wa mtu na Mungu. Moyo wa Arauna ni moyo wa ajabu sana. Alipomuona mfalme amefika pale, alipomuona mfalme amefika pale, anaeleza hilo, akamwambia angalia saizi unayotaka, nimekukabidhi kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu, lakini pia matoleo yote hao ng'ombe nitatoa mimi. Kwamba hana ulizo ndani yake, kwa sababu ana mahusiano, anajua mahusiano yake na Mungu, anajua upendo ulio ndani yake baina yake na Mungu, anajua thamani ya Mungu wake ilivyo kwenye maisha yake. Kwa maana hiyo hakuhesabu mara mbili. Yeye aliposikia tu vile, aliweza kumwambia chagua, na mimi matoleo yote nitatoa. Sasa unajifunza kitu gani hapa kwa Arauna? Maandiko yanasema kupitia yule mwanamke Msamaria pale kisimani, anasema laiti mngezijua karama za Mungu, laiti ungezijua karama za Mungu, ungemuomba yeye maji, sio yeye akuombe maji. Arauna alijua karama ya Mungu, hakutaka Mungu amuombe yeye maji. Yeye ndiye aliyejua kwamba anapaswa kumuomba Mungu maji. Kwa maana hiyo akakubali kutoa vile vitu, amekubali pasipo kutarajia chochote, kwa sababu anataka karama za Mungu. Hivi vingine vyote vya duniani vinaharibika hivi, yeye anachotaka ni karama za Mungu. Matokeo yake sasa anatoa, lakini Daudi anamwambia sivyo, sitaki hivyo. Mimi ninachotaka hesabu nijue gharama. Lakini yeye wala hana shida na hiyo. Na matokeo yake unaona Daudi ndo akaamua kuhesabu mwenyewe kile anachotaka kwa kuamini kwamba hichi kitamtosha, kwa namna ambavyo yeye ameamini, na wala sio kuhesabiwa na Arauna. Kwa maana hiyo unajifunza hapa kwa Arauna alivyokuwa anayajua mahusiano yake na Mungu, upendo wake na Mungu, uthamani wa Mungu wake, wanavyothaminiana na Mungu aliye hai. Anazijua karama za Mungu yeye. Hatamani Mungu amuombe maji, anatamani yeye ndio aombe maji kwa Mungu, kwamba sina hata kimoja nilichokiumba duniani, sina hata kimoja ambacho naweza kujimilikisha ni cha kwangu, isipokuwa vyote ni vya kwako Mungu, ninaweza kukupa muda wowote unapotaka. Kupata kimbilio, hata akimnyima atakimbilia wapi? Ndiyo Mungu aliyemuumba. Asante. Pointi ya tano, kuongeza hofu ya Mungu ndani ya familia ama biashara zetu, kazi zetu. Hofu. Wafanyakazi wanapoona unajali kusogea mahali uliposimamisha madhabahu na kumwomba Mungu wako pale, watakuwa na hofu na Mungu wako. Wanapoona nidhamu ulionayo kwa ajili ya madhabahu ile na Mungu wako, watakuwa na hofu kwa ajili ya Mungu wako. Wanapoona unavyokuwa mtii, unapokuwa na hofu, unapothaminisha uwepo wa Mungu wako kazini au nyumbani, lazima hofu ya Mungu Itatawala. Na ndiyo maana unaona sasa Daudi na wale wazee walipoamua kulala na kuomboleza, maana yake hofu ya Mungu iliwarudia upya kwa kuona upanga ule, walishapoteza kimbilio. Kwa maana hiyo walipoomboleza, Mungu anapenda toba, Mungu anapenda rehema, wala sio sadaka. Rehema ndiyo sadaka ya kwanza ya mtu mbele za Mungu. Ndipo sasa walipoomboleza kutafuta rehema, Mungu akatoa maagizo wakajenge tena madhabahu kwa Arauna, kwamba wanaposimamisha ile madhabahu pale alipopachagua Mungu, wanapoisimamisha ndipo Mungu atarudisha tena yale mahusiano yake na wao, alafu ataondoa ile ghadhabu yake, kwa sababu adui atakosa namna ya kuingiza ule uovu tena. Agano litasimamishwa tena upya baina yake yeye na Mungu wa kwake. Tunapojifunza haya, hatusemi mtu asiende kanisani. Tunapojifunza haya, tunasema kutengeneza madhabahu binafsi kwa sababu ya kuinua imani binafsi ndani yetu. Siku ya leo watu wengi wamepoteza imani binafsi, wamebaki kutegemea imani za watu. Sisemi kwa ubaya juu ya maji, chumvi, mafuta, vitambaa, isipokuwa nasema hivi ya kwamba wengi wanategemea huko, wanaacha kutumia imani zao, wanawafanya wanadamu kuwa kinga zao, na mioyoni mwao wamemwacha Bwana. Mungu anasema watu kama hao wamelaaniwa. Wanapaswa kumkaribia, wanapaswa kumrudia, wanapaswa kumtafuta maadamu wanapatikana, wamrudie upya. Hata Daudi alitafuta kumrudia upya, ndiyo maana aliagizwa akatengeneze madhabahu mahali gani. Pointi ya sita, utulivu na upekee. Tulishaongelea hivi vitu kule juu kwamba unapokuwa na madhabahu binafsi unaisababisha imani ndani yako, imani binafsi, yani we binafsi tu, imani yako inachukua mapana, ujasiri, nguvu zinaongezeka ndani yako, kwa sababu kila wakati unamtiisha Mungu wako. Hofu ya Mungu imetawala. Kwa hiyo uwepo wa Mungu utakuwa nawe kila saa, kila saa, na moja kwa moja Mungu atakufanya kuwa wa pekee. Atakutofautisha na mazingira, atakutofautisha na watu, atakuwa na yeye anakuthaminisha kama unavyomthaminisha wewe. Mwisho wa siku utajikuta unatembea na Mungu wala umwachi, kwa sababu unapojiona umekosea, ni kazini una madhabahu, ni nyumbani una madhabahu, una mahali pa kukimbilia. Sio tu kukaa kwenye kochi, mara simu imeita umeacha kusali umeanza. Sio tu kwenda kitandani, mara usingizi umekupitia umeacha kusali umelala. Kuna mahali maalum ambapo umepatenga ni kwa ajili ya Mungu aliye hai. Hapo Mungu anaona ulivyomtiisha, anaona ulivyomthamini, anaona ulivyompenda, anaona hata kuacha, atakutetea, atakutetea. Ukilisoma hili utajifunza kupitia kile kitabu cha Isaya, Isaya 65:16 mpaka 25, anasema hata itakuwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani ataapa kwa Mungu wa kweli. Kwa kuwa tabu za kwanza zimesahauliwa na kwa kuwa zimefichwa machoni pangu. Kwamba Mungu atasababisha hayo yasahauliwe na machoni pako yafichwe. Ndani yako unaona nini? Kwenye maisha yako shetani alikuwa anapitisha nini ambacho kinakukumbusha mambo ya kale umwache Mungu aliye hai? Yeye Mungu atayadhibiti hayo, atayafuta hayo, atakupa nafasi ya upendeleo, nafasi ya upekee. Lakini anasema mstari wa 17, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mstari wa 18, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Kwenye mazingira kuna vitu vitang'olewa na kuna vitu Mungu atavipanda Vitakuwa shangwe. Maana yake amani ya Kristo itatawala mazingira, majini, mapepo, mashetani yatasambaratika. Kwa maana hiyo watu wa pale watakuwa huru. Maana yake watu wasiokuwa vifungoni. Kuna mazingira ukiingia unatambua kabisa watu wapo vifungoni. Ni mji ambao ukiingia unaona kabisa kuna utajiri, kuna mafanikio, lakini hakuna mpangilio. Lakini ukiangalia kila mtu wa pale afya imekwisha, kila mtu wa pale uso umejaa chuki, kila mtu wa pale mazingira ya pale, hata mmea unapandwa unamea kwa tabu, kumekuwa kama jangwa. Watajitahidi na kunyesha, watajitahidi na kupanda, lakini hapakai vizuri. Shangwe hakuna. Wao kwa wao kila saa ukiwatazama ni watu wenye mashindano, vita vya wao kwa wao kila saa. Lakini Mungu atafanya Yerusalemu kuwa shangwe na watu wake kuwa furaha. Amani itatawala. Amani ikitawala, furaha itatawala, maana kuna ulinzi, na ulinzi huo sio wa mateso, ni ulinzi wa kukutetea. Maana kuna ulinzi mwingine unawekwa kumkinga mtu asichomoke, maana akichomoka atajua kweli ya Mungu. Sasa ulinzi unaowekwa ni wa kukutetea udumu kwenye amani siku zote. Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Maana yake ni kwamba Mungu hatahangaika na hawa watu, isipokuwa atakuwa anawapa onyo, tubuni. Isipokuwa nimewapa miaka ya kushiba, msiwe na kiburi, kwa sababu sitaruhusu mtoto afe kienyeji. Isipokuwa nimetoa hivi, mtoto atakufa mwenye miaka 100, lakini mtenda dhambi mwenye miaka 100, sio kwamba sikumuona, isipokuwa kama alisahau kunikaribia na kunirudia, akafa mwenye miaka 100 kama nilivyotoa, atakuwa chini ya laana, mbingu hazitamjua. Kwa hiyo tunapopewa neema sana, tukumbuke kwamba tunapaswa kumrudia Mungu sana, kumkaribia Mungu sana, ili ya kwamba Mungu aweze kutuhurumia kila mara. Mstari wa 21 unasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao miaka mingi. Maana yake ni kwamba ukiukuta mti umepandwa mahali ama mti umemea mahali, Mungu alijua mazingira ya kuufanya ule mti kuwa pale. Ndiyo maana mti mwingine utakuta unamea jangwani tu, ukiuleta huku kwetu haumei. Mwingine unamea kando ya mito tu, ukiupeleka mbali hauna maisha. Mwingine unamea kwenye eneo lenye mawe sana, mchanga sana. Mwingine unamea kwenye eneo lenye kitope. Mungu anajua mazingira ya ile miti. Kwa anasema siku za watu wake zitakuwa nyingi kama siku za miti. Kumbuka kwamba mti ikiwa sio mwanadamu ameukata mti, sio kilicho hai kimetumika kuangusha ule mti, una uwezo wa kuishi miaka mingi sana. Mungu akasema mwanadamu ama mtu wake ataishi miaka mingi kama mti. Mtu huyu atafunikwa na uwepo wa Mungu. Maandiko yanatufundisha kwamba Mungu ana uwezo wa kuwatia waganga wazimu, mbwa mwitu hao, akawatia wazimu, akawapagawisha, akachafua ndimi zao. Watakapoinuka juu yako wanapigana wenyewe, watakapofanya kinyume chako wanatafunana wenyewe, watakapokuzuia kwa namna yoyote watakunywa damu zao wenyewe. Yeye Mungu anaijua hekima hiyo, ameificha kwa namna gani? Na ndio maana hapa tunaona mwana kondoo na mwana simba watakula pamoja, mbwa mwitu na mwana kondoo watakula pamoja, nyoka watakuwepo, lakini hawatakudhuru kwa sababu wanajua aliyekumiliki ni nani, wanajua mamlaka iliyokufunika ni ipi, wanajua ukuu uliokuzingira ni wa namna gani. Kwa maana hiyo, tunapojifunza kusimama na madhabahu binafsi, Imani binafsi tukaziachilia ndani yetu zikafanya kazi. Si kwamba tusiende kanisani, isipokuwa tujue kumthaminisha Mungu wetu kuanzia nyumbani kwetu, kuanzia kazini kwetu. Ukienda kwa wale wapagani, nilitolea mfano pale mwanzo, utamkuta kazini, meza yake ya kazi ameweka kile kimungu chake pale, kiko kama glasi, kingine kama punda, kingine kama tembo, kama ng'ombe, kama mwanamke, hakieleweki. Kiko pale mezani, kwenye gari kipo, nyumbani ndo amejenga madhabahu kabisa. Lakini leo Mkristo wa leo hata kuibeba Biblia kwenye pochi ya kwake, kwenye begi la kwake ni ngumu, lakini kubeba vitu ambavyo wakati mwingine ni najisi kabisa kwake ni rahisi. Maana yake nira aliyojitwika huyo mtu sio ya Mungu aliye hai, sio nira ya Yesu Kristo. Kwa maana hiyo tunapaswa tu kujifunza. Mungu anatutengenezea mazingira haya ili tujue namna ya kumthamini, namna ya kutembea naye, namna ya kuanza kutenda wema tangu manyumbani kwetu, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Kila siku tunapambana na dhambi ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni, na dhambi hii ipo inatawala kila siku, ni adui anafanya vita na ufalme wa mbinguni. Kwa maana hiyo tumeletwa kama mawakala wa ufalme wa mbinguni ili kupigana na ufalme wa giza. Kwa maana hiyo sisi kazi yetu kubwa ndiyo hiyo. Kwa hatutachoka kupigana na adui, hatutachoka kushindana na ufalme wa giza, kwa sababu kazi yetu sisi ni askari wa Yesu Kristo, ni askari wa ufalme wa mbinguni. Na Mungu akatukuzwe kupitia wewe, yale ambayo umejifunza akakufunulia zaidi, mengi zaidi, ili ujifunze kupitia haya, na akawe mwalimu zaidi kwako Roho Mtakatifu akakufundisha zaidi na kukukumbusha mengi zaidi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Asante sana. Basi usisahau kusubscribe na kusaidia kusambaza link ya kwetu ili na watu wengine wakapate kupona na kufunguka kama wewe ulivyofunguka. Amen.